Shughuli hii ya leo ni moja kati ya shughuli nyingi kati ya miradi 55 ambayo inaendelea kuadhimishwa katika kilele cha maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sote tunafahamu kwamba mapinduzi yalifanyika kwa lengo la kurekebisha hali za wananchi kwa kuondosha ubaguzi na unyanyasaji uliokuwa ukifanyika katika maeneo mbalimbali, ikiwemo eneo la kuwakosesha elimu wananchi, kuwanyima wananchi fursa za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Hivyo mapinduzi yalifanyika kwa lengo la kumkomboa Mzanzibari na kulinda utu na heshima yake. Mapinduzi oye! Niendelee kumpongeza sana na kumshukuru sana rais wetu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika, lakini Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa ameusimamia vyema na Kanali Daima mkuu wa JKU Zanzibar pamoja na wasaidizi wake wote wamefanya kazi nzuri.
Wazee na wakale walisema ukiona vyaelea vimeundwa. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, sote tunafahamu kwamba idara maalum za SMZ, kamanda mkuu wa idara hizi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na sote tunafahamu kwamba kwa mujibu wa katiba yetu ya Zanzibar ya mwaka 84, mtendaji mkuu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni makamu wa pili wa rais. Kwa ni dhahiri kwamba Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, katika hili unastahiki pongezi kubwa sana.